Asanteni sana. Mnataka kusikia Riggy G? Wapi nduru ya Deputy President ya Republic of Kenya, Bwana Riggy G?
Hii ni Bomet. Hii ni Bomet. Salala. Asante. Kiongozi wetu huyu hasala huyu, ni nyinyi mlimchagua kujitakia ama kulazimishwa? Unajua rais, tulikuja na wewe hapa, mikutano ilikuwa kali, nikafikiria hii watu watatunyima kura, ukaniambia hii watu wachana na hawa, siku ya pale kwa debe watatupatia yote. Asanteni sana watu ya Bomet, tumekuja hapa kusema asanti kwa kumchagua huyu kiongozi wetu, na siku mlimchagua huyu kiongozi wetu nikapata nafasi na mimi nikapata. Si mnajua nilikuwa kona mbaya? Si ile watu walikuwa wamenisukuma vibaya? Si mnajua? Mimi natolea nyinyi kofia. Na mimi najua kazi yangu ni kumlinda huyo kiongozi wetu. Si mnajua hiyo? So hii watu ya maandamano wawachana na huyu rais. Si mimi niko pale? Mtoto ya Mau Mau. Si mnajua? Sasa rais wetu, tafadhali tunakuomba kwa heshima, fanya kazi ya barabara, fanya kazi ya maji na mambo ya kujenga mashule. Hii watu ya maandamano, mimi na akina Ichung'wah na hawa tuko. Na alafu sisi tutaambiana na hao maneno mbili tatu. Hata siku ile isipokuwa walikulilia, wakasema ati wamefika kona ati mkubali wazungumuze, ukakubali kwa sababu we you are gentleman. And you know these people, Your Excellency, are mistaking you. Once you are a gentleman, you are a leader, you are engaging, you want to talk to leaders, they thought you are weak. Sasa wamerudi kwa barabara, tunawakaribisha. Kuna pahali barabara zimeenda? Si barabara ziko tu. Sasa vile tungetaka kuambia hawa wapatie rais wetu nafasi afanyie Wakenya kazi. Wajipange, tukutane nao pale mbele 2027. Si wembe ni ule ule? Si ni ule ule? Muko tayari watu ya Bomet? Chama yenu ni gani? Harambee! Harambee! He, UDA iko na nguvu namna hii. Alafu najua nilienda kwa Kass FM nikamuuliza kwa heshima zote tuende UDA, mkanisikiza. Nataka niseme asante. Na sisi tuko na jukumu la kufanyia nyinyi kazi kwa sababu mlituamini, mliwaamini huyu kiongozi wetu. Na kwa hivyo tunaomba muendelee kutushikilia, muendelee kumuombea rais wetu, muendelee kumshikilia na sisi tumfanyie kazi. Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Tujenge hii chama yetu ikuwe chama ya kitaifa. Chama iko na nguvu. Si pale mbele pia muko tayari? Asanteni sana watu ya Bomet. Mungu awabariki. Thank you.
Haya, niko na ndugu yetu ma DVD, Mheshimiwa Musalia Mudavadi.